Na ili kujua wewe ni wa wapi, unaimba, unapoimba kinatokea nini? Si kwamba nimekuja kuhukumu au kuharibu. Nimekuja kukutengenezea mazingira ya kufikiri namna nyingine. So Mungu amekuchagua, hilo ndio eneo la utumishi wako. Mungu amekupaka mafuta umtumikie hapo. Mimi Mungu amenipaka mafuta nihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na nikihubiri Injili lazima nitafute matokeo. Na mwimbaji akisimama kuimba lazima atafute matokeo. Kuhani. Kama wangeinuka waimbaji ambao wanaimba nyimbo za nyumbani na wao wakiwa wa nyumbani, sisi makuhani tungekuwa tumepumzika. Kwa nini? Unajua mwimbaji ndiye anatangulia kukanya. Si mnaona mmeimba alafu mimi ndo nikasimama jamani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa mngekuwa mmevuruga hapo, mimi nisingesimama hapo. Maana watu wangekuwa wamelala hapo, wengine mapovu yanatoka, wengine wanatapika yale matambala waliolishwa na wachawi, wengine wangekuwa pale, wengine wanagaragara hapo wameshikwa na roho wa Mungu na wananena kwa lugha, huwezi kumnyamazisha. Wengine kukua hapo ambao viuno vilikuwa wamekuja wameshika magongo hivyo, wangekuwa wameinuka. Hasa mimi nasimama kufanya nini? Nikisema tu pendaneni, haleluya, pendaneni. Au basi nijikongoje niombee sadaka basi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndivyo inavyopaswa na ndivyo tunavyowaombea iwe hivyo.